Kwa hivyo Mtume SAW salam kama alivyopewa Al-Qur'an Al-Karim, vile vile amepewa na Sunna, na kila anachokitamka ni wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa ushahidi wa hiyo Qur'ani. Yani huyo anayesema sisi ni Qur'aniyuna, tunataka Qur'ani tu, njoo tukupe Qur'ani.
Maneno yake Mtume Muhammad
Mwenyezi Mungu anasema wama yantiqu anil hawa, hatamki kwa matamanio yake.
anil hawa.
In huwa illa wahyun yuha, ni wahyi anateremshiwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo anachokisema Mtume ni wahyi. Tena angalia Mwenyezi Mungu anatumia neno gani? Hakusema wama yatakallamu, hakusema hazungumzi kwa hawa ya nafsi yake, wama yantiqu, hatamki.
Wama yantiqu, hatamki,
Yani chochote anachotamka, hata akatamka harufu moja tu Mtume swalla salam, bado ni wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, chochote anachokitamka.
ni wahi.
Ndio unaona yule bwana mmoja safari moja namsikia Mtume akisema yadkhulu ar-rajulu ama yadkhulu bishafaati rajulin min ummati mithla Mudhara wa Rabi'a, ama yashfa'u ar-rajulu min ummati mithla Mudhara wa Rabi'a, mtu katika ummati wangu, akizungumzia Sayyidina Uwais al-Qarani, mtu katika ummati wangu atakuja kushafaia watu mfano wa Mudhar na Rabia, makabila.
Rabia. Naam, naam. Makabila makubwa ya Kiarabu.
Mmoja katika masahaba akamwambia Rasulullah, alaysat Rabia min Mudhar? Ya Rasulullah, ili kabila la Rabia si tukaona na Mudhar, ukitaja Mudhar si Rabia, washaingia chini katika.
Washaingia kati.
Mtume swalla salam akamwambia innama aqulu ma uqawwal, mimi natamka ninachotamshwa, sitamki mimi, natamshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia maneno yalivyokuwa mazito, innama aqulu ma uqawwal.
Na
Na ndio maana Sayyidina Abdullah ibn Amr ibn al-As alikuwa akiandika kila anachokisema Mtume sallallahu alaihi wasallama. Makafiri akamwambia inna Muhammadan rajul yatakallamu fi ridha fi al-ghadab, bashar.
fikra, fikra ya kafiri yani. Fikra ya kafiri asema msiandike, huu ni mtu tu.
Msiandike, huyu ni mwanadamu wa kawaida. Mara nyingine atamka akiwa na furaha, mara nyingine atamka akiwa na hasira. Kwa nini kila anachokisema wewe unaandika?
Ndio, ndio.
Abdullah ibn Amr akafanya uzito, akaenda kumweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Mtume alimwambia nini? Alimwambia uktub, usiwache kuandika, endelea, uktub, andika.
Ndio, ndio.
Kisha akamwambia fa wallahi, na katika riwaya fa walladhi nafsi biyadihi ma yakhruju minhu illa haqq, na apa kwa Mwenyezi Mungu haitoki katika huu mdomo isipokuwa ni haki.
Allah ni haki, subhana.
Kila kinachotoka katika huu mdomo ni haki, ni wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Subhana.
Kwa hivyo sunna ni sehemu ya pili ya wahi. Tuna Al-Qur'an Al-Karim na tuna sunna Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na kuifanyia kazi ni wajib kwa amri ya Qur'an.
Alayhi salatu wassalam. Naam.
Kuifanyia kazi aya hazina idadi. Ukirudi katika Al-Qur'an Al-Karim utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anabainisha. Bali hata hawa ambao kwamba wanaipiga vita sunna, kusoma Qur'an utapata wameashiriwa.
Ndio.
Wa idha qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila ar-rasul, wakiambiwa njooni kwa kile alichokiteremsha Mwenyezi Mungu Qur'ani, wa ila ar-rasuli sunna.
Sunna, naam.
Shaona asemaje Mwenyezi Mungu? Ra'aita almunafiqina yasudduna anka,
Yasud anka sududa, naam.
sio amma anzala Allah, Utaona wanafik kwanza amewaita wanafik, kisha yasudduna anka sududa, wao watakuwa wanakupinga wewe.
Anka.
Qur'ani waipingi, watasema tunataka Qur'ani sisi, lakini wewe mtume, yasudduna anka. Angalia ishara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tayari ashawazungumzia kuwa kuna watu watakuja wakiambiwa njooni kwa Qur'ani na Sunna, watakubali Qur'ani lakini sunna wataipa mgongo, wataikataa.
Ndio.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angalia namna ilivyokuwa fikra ni mbaya, akawaita ni wanafiki. Wala iyadhu billah, Mwenyezi Mungu asijalie katika watu kama hao. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim ukisoma utaona aya nyingi ambazo kwamba zinathibitisha hujjiyatu sunna, kwa sunna ni hujja katika sharia, ni wahyi wa pili.
Ya Rab, ya Rab. Katika sheria, naam.
Mwenyezi Mungu atuambia atiu Allah wa atiu, mtiini Mwenyezi Mungu na mumtiini mtume.
Atia ar-rasul. Naam.
Mtume tumtii vipi? Tutamjua vipi kama si kwa kupitia sunna?
Tena maneno anayozungumza ni risala
Maneno na vitendo vyake. Istajibu lillahi walirasuli, mwitikieni Mwenyezi Mungu na mtume.
walirasul.
Mwamwitikia vipi mtume kama si kwa kupitia hadithi zake? Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun.
Lahafidhu.
Wao waifunga katika Qur'ani, lakini Mwenyezi Mungu akusema inna nahnu nazzalna al-Qur'an, asema dhikr, na hata sunna ni dhikr, na imeteremshwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni wahi.
Dhikr, naam. Ndio.
Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha.
Anil hawa. Yuha, naam.
Kule sema nini? Wa anzalna ilayka adh-dhikra Litubayina linnasi ma nuzila ilaihim, tumekuteremshia dhikri ili ufanyeje?
Naam, naam. Wabainishie umma.
Uwabainishie. Kwa hivyo sunna imekuja kubainisha Al-Qur'an Al-Karim. Leo nani aliotueleza nguzo za swala? Nani aliotueleza sunan za swala? Nani aliotueleza mubtilati swala?
Ndio, ndio. Vipi tutaswali, vipi tutafanya ibada
Vipi tutatoa zaka? Vipi yote hayo tumeelezwa na nani kama si Mtume sallallahu alaihi wasallam?
na sunna alayhi salatu wassalam. Ni swali nzuri ambalo kwamba tutatufungia sehemu yetu ya kwanza. Ni kweli sisi tukisema tunaswali, tunaswali vipi? Qur'ani haijaeleza namna tunavyosali. Tukisema tunafanya ibada ya haji, Qur'ani haijaweka wazi tunafanya vipi ibada ya haji.